Kwanza tulifahamu mechi ingekuwa ngumu, na katika mazungumzo yangu wiki nzima nilikuwa nikisema hivyo. Sfaxien, lakini amepoteza mechi mbili za mwanzo, lakini hii mechi ya tatu kwake alitaka kuifanya kuwa ndiyo backbone yake ya kumrejesha katika mashindano. Alitaka achukue walau alama moja Benjamin Mkapa, ili mechi zake mbili za nyumbani kwake Tunisia aende akapambane achukue alama 6. Kwa hiyo ilikuwa mechi ni ngumu kweli kweli. Hata ukiangalia game approach yao walikuwa very tactical kuhakikisha kwamba wanapata pointi ya aina yeyote ile. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu. Ukicheza na mpinzani ambaye concentration yake ni ya kiwango cha hali ya juu kutafuta walau alama moja, hiyo mechi inakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo sisi hatukumchukulia kama kibonde, tulimchukulia kama ni mpinzani mgumu ambaye anataka kupatia pumzi kwake, na mechi tulifahamu ingekuwa ngumu na imekuwa ngumu, lakini nani wa kumzuia Simba Sports Club Afrika hii?
Ahmed, moja ya vitu ambavyo sasa hivi watu wengi wanazungumza, vinaonekana kwa mitandaoni ni kile ambacho kilitokea baada ya mechi.
Ubaya ubwela.
Kwa nafasi yako unaweza kupata neno wasaa wa kutoa neno lolote?
Ya, siwezi kuzungumzia in details, lakini sisi Simba Sports Club tunalaani aina yeyote ya vitendo vya vurugu katika viwanja vya mpira wa miguu. Mamlaka zote za wasimamizi wa mchezo huu wameona, wamechukua ripoti, naamini watakwenda kuwasilisha katika mamlaka za juu zaidi ili tuweze kujua kitu gani kinafanyika. Lakini nichukue nafasi hii kuwaasa mashabiki wa Simba Sports Club tusio wanyonge, lakini tusio wakali sana, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua itatafsirika vipi na hatimaye tukapata adhabu. Lakini yote kwa yote, vitendo vya vurugu viwanjani ni vitendo visivyokubalika, hasa kwenye modern football. Kila mtu awekeze uwanjani, pata matokeo uwanjani, ondoka. Naamini mamlaka zitatoa tamko lenye haki ndani yake.
Ahmed, umeeleza kwamba ulikata tamaa na ulishajitoa mashindanoni. Nini kilikuwa kimekujia? Manake kama ingeisha sare mngekuwa na alama 4. Imekuwaje mpaka ukafikia hatua ya kuwaza kujitoa mashindanoni?
Kujitoa mashindanoni sio kuondolewa kwenye michuano. Kujitoa mashindanoni maana yake hii mechi imeshaisha 1-1.
Ushakubali
Nishakubali, ndio kujitoa. Na kwa nini unajitoa? Kwa sababu unaona kila attempt ambayo mnaifanya, kuna attempt moja ya mwishoni ile ya Steven Desse Mukwala
Wala hiyo.
ile ya
amepiga tiktaka.
Kuna Kapombe.
tiktaka ile.
Ndiko nishanyanyuka, nimekimbia hapa na pale. Umeona bana, nimekimbia kama mita 200 hivi kwa ajili ya kushangilia, kwa ajili ya kushangilia ngoma ikapaa.
Ushavuka uwanja kumbe, ushavuka mpaka kipa.
Kuna ile ya Kapombe, kwa nikasema da, alafu kona zikawa zinapigwa nyingi hazina madhara. Maneno bwana, inapigwa na kwenda, inapigwa na kwenda. Kwa nikasema hapa tena ni inna lillahi.
Unaona fundi ya
Kwa hiyo wakati Kibu Deng anakwenda, sijaliona goli ndugu zanguni, sababu macho yalikuwa hayaoni, yamepata kama ukungu fulani wa wasiwasi, alafu nafsi ilikuwa haijasimama sawa sawa, ilikuwa inahama inasogea mpaka mgongoni. Baba, nilikuwa na pressure ni
Hapo mtu akikushika kichwa unaweza kusema cha shati langu.
hapa sasa niko sawa sawa.
Sasa hivi sasa.
Hapa sasa niko sawa.
Hawezi ulimuona vizuri lakini.
Sisi ndio timu tusiofungwa nyumbani.
Watani zako unawashauri nini sasa?
Nani?
Young Africans.
Mtu anagawa utamu, unamshauri vipi sasa? Mwache aendelee, amenogewa. Amenogewa.
Ahmed Mix by Simba imelipa.
Ya Mix by Simba imelipa. Sasa hii ndo Mix by Simba yenyewe sasa. Ya mwisho kabisa ni ubaya ubwela ambayo imefanyika. Lakini tulianza na pumzi ya moto, tukaja tukamalizia na kwa Mkapa atoki mtu. Mix by Simba, nyama ameondoka na alama 3. Nchi yote imefurahi. Haleluya.